Singekuwa nakujengea nyumba yako ama ulikuwa uniamini mimi mamako?
Hapana mama.
Uniamini, angalia Mwenyezi Mungu amekuadhibu vipi, wasikia uchungu zaidi yangu. Naomba ruhusa wanangu, naombea kila mtu afanikiwe katika maisha yake.
Haki ya ndoa. Haki ya ndoa. Haki ya ndoa. Haki ya ndoa.
Bismillah. La ilaha illallah.
Nisamehe mamangu.
Nafanyaje?
Mamangu, nimekukosea. Nimekukosea, nisamehe mama.
Umekosea na nini mwanangu? Kwanza mimi mzima. Umefanya
Mama, nisamehe, nisamehe mamangu.
niambie. Ah, sawa nakusamea, umenikosea nini? Nikusamee mwanangu.
Mama.
Haya, bismillah.
Mama, ni story.
Basi twende kakae, twende kakae mwanangu, nieleze, twende. Nyamaza, mzima mwenyewe kwanza. Mzima mama, mimi utanicha mazimu. Mzima. Ndo kakae tunielezee. La ilaha illallah.
Haki ya ndoa.
Natetemeka, siwezi hata kutembea. Una nini? Twende mwanangu.
Haki ya ndoa.
Oh, Mola wangu ndo umeingia sasa, ndo washuka sasa.
Haki ya ndoa.
Ha? Ha, mbona mwenyewe uko hivi?
Haki ya ndoa.
Nyamaza mwanangu.
Mama, nimekukosea mama. Mimi nilikuja kitambo.
Ndio.
Lakini nilipokuwa kule safari zangu nilipatana na mwanamume ikawa namtumia pesa zangu akasema atanijengea. Sasa nilipokuja nikagundua kwamba iko na familia yake na hakuna nyumba, hakuna lolote.
Hii watoto wa siku hizi Arabuni mwaenda mwateseka, alafu mtumani pesa usomjua mtu muonana naye tu. Haya mambo online haya. Ha? Utumani pesa mtu hujui. Mimi niko mama yenu, niko hai, baba yenu amekufa ameachia mashamba. Singekuwa nakujengea nyumba yako ama ulikuwa uniamini mimi mamako?
Hapana mama.
Uniamini, angalia Mwenyezi Mungu amekuadhibu vipi, wasikia uchungu zaidi yangu. Naomba ruhusa wanangu, naombea kila mtu afanikiwe katika maisha yake. Leo hii niende kumpa mwanamume usomjua pesa zote mwanangu.
Mama, sina hivyo.
Kombea na kusujudia nikikwambia mwanangu leo nijibu hivi.
Nisamehe.
Ana mimi nashika nchi gani mimi?
Mama, nisamehe, nisamehe mamangu. Nimekosea.
Nakutegemea mwanangu, wewe ndo kila kitu changu.
Mama, nisamehe, najua ninakosea. Mama, mimi najuta. Najuta, mimi nilikuwa na mtu wangu mimi. Tuliwekeana ahadi nyingi sana, lakini nimemkosea pia, hata sijui nitamwangalia vipi.
Mwanangu, jitulize, jitulize, najua wasikia vibaya, najua wasikia uchungu nauma. Ukiambiwa na mzazi wako jambo lisikize kwa makini. Ni mama yenu, lazima msikize. Sawa mama? Tulia, tulia. Ah, shukran.
Haki ya ndoa.
Ah, dada.
Muamua kuoa.
Ah, dadangu, kuja saa ngapi? Ah, jamani nakumisi.
Mwenyewe wasikia raha na dadako.
Nilikuwa nimekuweki jamani. Ah, jamani.
Mwenyewe.
Mama. Karibu dada.
Mwenyezi Mungu amleta salama, alhamdulillah.
Karibu. Karibia. Ah, shikamoo mama.
Marhaba, niambie. Mimi na mkonda kimoja.
Ah, mama kwani nakutamani. Karibu dada ukae. Nikuja kitambo? Jamani nakumisi mpaka mkoa kibonge.
Kwa Arabuni hao.
Basi kaa.
Sehemu njoo kae sasa. Mbona unataka kwenda wapi kwani? Njoo kae hapa.
Mami nasikia kiu.
Hakunywa. Alafu wewe. Mimi hata siamalizi yangu. Unajua nishaongea na mumeo. Hakuna cha sitaki masulia, ni mke wa mtu, sitaki mitihani kabisa. Nishaongea na mumeo, rudi kwako.
Dadako ashakuja. Ushaelewa? Niko naye hapa. Rudi kwa mumeo, rudi kwa mumeo. Mimi sitaki tena mitihani yoyote. Nishaongea naye na ashanisikiza ule mtoto wa kiume. Rudi kwa mumeo mwanangu.
Kwa mama tunifanyia tu.
Sasa mama, kama hataki utamlazimisha aende. So mwache tu akae hapa.
Akae hapa na faida gani? Ni mke wa mtu huyu.
Hata kama mtu hamtaki, si mwache tu akae hapa tu.
Sitaki.
Unajua mama hajui ambacho mimi napitia, hajui.
Sitaki.
Yaani mama yuona kambe mimi nina raha. Au mama dhani mimi sitaki kuolewa.
Ndoa mama, ulikubali na Mwenyezi Mungu akaipitisha. Nenda kwa mumeo.
Lakini mama mimi nampenda mume wangu, ila madharau ananifanyia mimi nashindwa kuhimili. Mama mimi bado mtoto mdogo, mbona nitese lakini?
Madharau gani mume wa watu kufanyia jamani, mtoto wa kike wewe?
Mama kuleta mwanamke mwingine wanabebana, wanashikana, wanalishana, mimi namlisha mama yuakataa.
Umejisahau lako nalo ulimfanyia mumeo?
Nilimwambia nisamee mume wangu na nitajirekebisha.
Basi jirekebishe kwake, siku nirekebisha kwangu. Huwezi kujirekebisha ukiwa hapa, ni kwa mumeo ukajirekebisha kwa mumeo. Huwezi kunirekebisha kwangu mimi, kwani utakuwa nifanya nini mimi? Ni mumeo ujirekebishe ukiwa na yeye pale. Nimekwambia mambo mangapi mimi? Unisikize hata moja. Jamani watoto, jaribuni kunisikiza mimi kama mama yenu.
Tena ongea na mama, mimi
Mbona mimi mama yenu mwanifanyia hivi wanangu?
Mama, lakini kama mwenyewe ashachoka mwache akae hapa, usimlazimishe kwenda kule.
Hajachoka. Hajachoka. Wewe unataka fungase sasa hivi ende kwa mume wake. Sitaki kukuona kwangu, sitaki na kwangu, wewe si wa kwangu tena. Sitaki masulia. Wewe ni mke wa mtu, mwanitazima mimi tena motoni mwisho wa kwisha, mwanibeba mimi tena mimi madhambi mengine sitaki. Kwa mumewe.
Mama, na usimfanyie hivyo.
Naweka utulie, usinitibue. Usiamshe lolala, njoo kae hapa. Angalia yako lonayo. Nakwambia toka uende kwa mume, sitaki kukuona.
Yaani mama takalenda ende kateseke.
naenda na mniache kule kule niteseke, hata nikifa mama usije ukaniangalia.
Angalia mdomo wako, chunga ono. Mambo akifa nkujaje hapa? Anenda.
Mama, si ungemwacha kakaa kwa muda.
Akaenda, akai wapi? Kwake, naende kwa mumewe huko. Wewe wajua yule anaopitia, mimi ndo nayajua, huyajui, story ndefu. Kaa nitakuhadithia.